Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi, sijui nini inaisha. Rada msee uko aje?
Bana, kofiti ni aje?
Kwambie kabisa, mimi niko poa.
Safi sana.
Tulia tulia.
Aha,
Kwa unaona vile kutaenda. Vile kunaenda kunaenda.
aha.
Manze msee,
Bana, we take it the way it is.
manze inabidi.
Yeah, man.
Manze nacheki kuna mraia fulani alishikwa na jaba Dubai.
Eh,
Manze, na all this time, yeah, kusema tu kweli nishaibeba.
nimeona. Eh, Hata mimi nimebeba, si uongo.
Lakini siko idhani
Mingi kwanza, sijui ya dhao tatu.
mob. So mi niko like shit, yani time yote imekuwa ni shida.
Eh,
But I think as time goes, pia huku ilikuja ikaleta shida.
eh. Mm.
Ikakuwa say,
Yeah, huku for I think since the beginning of the year imekuwa ikileta shida.
yeah, since this year ndio imekuwa na ngori.
I think kuna wasee kadhaa wameshikwa. Kuna Morio pia wetu hapa alinyakwa, yeah, akawekwa ndani na after a few months akarudishwa mtaa.
Manze very sad, manze. Akarudishwa mtaa.
Yeah.
But sasa huu wa Dubai imekuwa ni kaa ni kesi.
Aha. Sijui why wameichukulia hivyo cause mostly whatever ana consider kama huku, cause huwezi beba kuuza hiyo, yeah, ni kiasi tu ya kukula, so yeah.
Definitely ni ya, ile hata yenye umebeba ni ya kwa say kukula tu.
Actually I think pia kuna wase ameponea, amepatikana nayo, okay, wanaangalia the quantity, wanaona,
The quantity. Rusha kwa dustbin wewe ishia.
yeah, wana vitu kaa hizo wanachukua tu, wana confiscate alafu wanakuachilia unaenda, but all depends anyway.
Yeah.
Yeah, so I don't know, sijui, I feel niko na feeling hawa wasee wamechanuliwa, wako rada sana na flights zinatoka Kenya siku hizi cause ukiangalia angalia kuna makara wa Kenya huku wako.
Ama ni vile So I Yeah, by the way ndo nilisikia pia kuna makara wa Kenya wako.
Yeah, mi na juzi nimepata na mmoja, nilikuwa naingia place fulani, so nilikuwa checkpoint, so wanaangalia stuff zangu, so mwenye alikuwa anaangalia ni Msudan, akauliza Kenya, nikamwambia eh. Kama tu ameangalia nyuma akaita msee, msee akakuja, nabonga Kiswahili safi, umetoka wapi, nini nini, eh, wako.
Ah, so that means wako. Wao ndio wamewachanua hivyo. Na I think pia mse wa Dubai vile wanasema ilikuwa imeconcealiwa. Unajua normal nikibeba ningerusha kwa bag, yes, separate separate, lakini kwa bag.
Yeah. Yeah.
Lakini huyu vile wana explain wanasema ilikuwa ni ile box ya viatu alafu iko huko ndani na imesiliwa.
Yeah.
So kind of imefichwa sana.
Yeah. So in katika security unajua vitu kama anything that is concealed ina raising questions.
Na raise eyebrow.
Mbona umeificha? Unajua inaweza kuwa tu umewekelea hapa juu kwa bag wana ah, huyu msee hata hana nia mbaya, but the fact that imefichwa and all these
Hajaficha. By the way inakuwa ina raise eyebrow sana.
ina raise maswali mob sana. Alafu kitu ingine pia maybe wasee wanafaa kujua, ukitumwa na msee kama naona nimecheck check hizo video za huyu msee ameshikwa, ilikuwa ni story ile ya kwa Citizen, ya so nilikuwa check comments, so wasee wako like mbona msee atumane kiatu Kenya, mbona, unaona vitu kama hizo, yeah, watu fanya hivyo, yeah.
The Citizen.
So the fact that unatumana kuna wewe ukireceive kama wewe ndo umesema hey, ni aje buda, nishaikuletea viatu ya mob sana, so lazima mi nikireceive lazima ndazikagua vizuri, sita just chukua alafu nizieke kwa suitcase yangu, manze lazima nizifungue, yeah.
Yeah. Hata kama nileta ile last minute niko kwa airport ndazifungua. Na yenyewe
So cause kama kuna kitu imefichwa hapo ndani, unajua utakuwa innocent. But then nimesikia hata familia yake ikibonga akisema huyu msee hajai kunywa,
Hawajaitumia mihadarati. Wanasema jaba ni mihadarati.
hata ajui aluta ni nini,
Yeah. Wakapima ati damu yake hajaitumia hizi vitu.
hajai tumia msee, hata hajai kuiva.
Manze ni mbaya jo. By the way, so msee akikuletea kitu, we ifungue.
Yeah.
Na ukiona kiatu ni kama imeshonwa tena, usiende nazo, wewe zitupe kwa airport.
Yeah. Yeah, wewe mwambie jo haiwezi.
Haiwezi. Mwambie usiende kwanza, acha niangalie.
Yeah.
Ukicheki iko suspicious, mrudishie. By the way,
Anything. Na sasa ubebesha watu vitu. Kuna wasee wengi wameponea, alafu later on msee anakuuliza unajua buda nini ulikuwa umebeba? Ulikuwa umebeba
nashtuka shit.
madong, unacheki. Vitu mbaya mbaya, so wasee tu wakuwe careful.
Pia beshte yangu ashaifanywa hivyo.
Yeah, alafu kuna boy fulani najua tu wetu hapa alibebeshwa Ubebesha miandarati mingi sana.
Alifanya tu hivyo mbaya. Shit. Beshte yangu aliambiwa niletee, bro yangu atakupea jale, niletee jacket.
Yeah.
So hakufikiria sana jacket. Akapewa jacket. Akakaa mnayo, unajua ni innocent, hata hakuificha, ameweka tu hapo juu ya bag akakaa mnayo.
Yeah.
Lakini kukaa kafika time mbaya na kesho yake alikuwa na need kuripoti kwa ofisi aseme amerudi na jaze ma documents.
Yeah.
Lakini ule msee anamletea masimu grr, akashindwa sana, hii jacket na hii jua, hii jacket ni ya nini unaitisha na nguvu hivi?
Kani kwa yeah.
So ile kwenda kuitoa kwa bag akaiweka inside out, akaona imeshonwa tena.
Yeah.
Akatoa hiyo uzi. Manze, shit, ndom zimejaa hapo ndani.
Bana.
Manze vile ilikuwa imeshonwa, kanaekwa kauzi hivyo hivyo. Ai ai ai, manze akamwambia hii nini ulinibebesha?
Yeah.
Unajua ningeshikwa kwa airport ningefungwa, hata sikupati.
Bana.
Ali flash zote kwa choo, alienda zote kwa choo. Kadai zi, hata jacket usikujie kwa dustbin.
Hiyo alifanya fiti, alifanya fiti.
Yeah, juu ulikuwa unataka kuniset. Hiyo unaniguzisha handi live live.
Live.
Juu hiyo wangekushika tu nayo. Did you pack the bag yourself? Yes. Haya, ingia na hapa.
Yeah, ukishasema hivyo msee ni hivyo.
Eh, ni hivyo ukishasema na ulipack ni hivyo.
Yeah.
Manze hata unga, usiniambie unga inauzwa huku.
Inauzwa.
Ah, wewe nunua unga huko. Nunua omena huko, mimi sibebi food yoyote. Eh, na ukiniletea kiatu na ifunguanisha naangalia.
So
Juu it makes sense. But then unaniguzisha handi na unajua nini unafanya. Na ngori ikitokea wewe umeingia mitini, hata unaweza sema hukunituma.
Yeah, unaondokea. Hakuna msee atakusikiza kusema ati ni ya fulani nilikuwa nimetumwa.
Au hakuna.
Wewe ndio tumekushika nayo, wewe ndio mwenye kuileta, unaona?
Ndio tu. Hiyo lawama unaibeba.
So hiyo tu ni just guys mjue anytime napewa kitu na msee umbebe, angalia tu, angalia kama hii kitu kama iko kwa tunasema hiyo original state.
Ni ngori. Eh.
Yeah, kama imekuwa tampered with, kama ni kiatu unaweza check hii glue, hapana, hii glue imewekwa tu afresh, si ile yake, unaona?
Je, unaweza tell? Hii glue hapana.
Yeah.
Sikia kwa wametoa inasol wamekuwekea hapo cocaine.
So mekewa unga hapo msee.
Eh, manze jo, unaenda chini na ngori hata vitu jaitumia.
Bana.
Je, hivi ni kitu natumianga ni mimi nilikuwa nimeweka. Naweza sema yenyewe nilikuwa na gambo. Lakini hii shit situmiangi na si mimi nilikuwa nimeweka hapo.
So nimecheki, so kwa hiyo clip ya Citizen, of course familia yake ina plea, tumecheki kuna wife hapo.
Manze ni mbaya sana jo, watu wajichunge.
I think kijana ana budake, so I think someone like uncle yake alikuwa anaongea, so one of the comments, mdem fulani ameuliza, na mbona Nyamisi aliniambia ana wife?
Nilikuwa niambiana wife. Hey, manze hiyo ni tricky. Manze jo, hopefully atapata justice. Gava ya Kenya, hopefully embassy watachangamka hapo.
Yeah. Sidhani kaa inaweza kuwa serious, inaweza, yeah.
But I think if after a month, maybe ka ule mse mwingine miezi mbili tatu, shia mtaa.
Miezi mbili tatu alafu deportation. Now that's the worst.
But ni mbaya, ndio nimekaa mtu.
Yeah. Hata ikuwe ni wiki moja still it's not si fiti.
Ah, ni mbaya.
Yeah.
Hii ni haina mambo, hopefully atasaidika.
Yeah.
Niko sure ataachiliwa, hiyo wani nyingi sana.
Ataachiliwa, ataachiliwa.
Alafu msome cheki vile Nepal wamekanukisha jo.
Manze wamechachisha deadly jo.
Manze in 2 days washatoa kasongo wao.
Bana.
Hey, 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 ah, say, hii.
Walipiga benchmark wetu but waka overdo.
Manze wali overdo mbaya.
Wametupita.
Oh, I think walikuwa wameamua ni kuenda kuenda kuenda.
Kabisa.
Alafu I think ni vile makarao kuangusha wasee wengi, wasee 19.
Yeah, pia I think one thing niliangalia with their police, walikuwa wanajicontrol sana, si kama wetu ulikuwa unaona jamaa anakaa vizuri, ana hema, anapiga msee ridhe.
Hey, wetu eh.
Hao tu walikuwa tu composed, hawakuwa, I think pia wao from inside walikuwa wamefinyika, unaona.
I think pia kwa wana imeenda too much.
That's the difference. Kwetu wamefinyika zaidi kuliko mraia, but badala wache mraia wapiganie, wako hapo tu wana shoot at orders from the above.
Wanapigania gava hapo.
So wamefanya fiti. I think Kasongo wao ametoka, si ndio? Prime Minister pia ameresign.
Yeah, asha resign.
Kuna huyu alikuwa amedragiwa na wase, ilikuwa Prime Minister, eh?
Yeah, manze. Alikuwa ni finance.
Finance Minister, Finance Minister.
Manze walimtenda hadi kwa wanamrusha kwa river. Tena aye huyo jamaa.
Yeah, and na ukiangalia whatever wanapigania is same issues we are facing in Kenya.
Yeah, ni same issues kabisa.
Yeah. Hizo corruption, over taxing, unaona?
Corruption. Kila manze.
Yeah.
Umecheki makeja alikuwa anaishi.
Bana.
Kaya ya hawa wanakuwa na mchezo. Hata sikuwa naamini ni Nepal. Manze wacheki hadi place kuna msee sijui nani aliendewa na military na ndege hapo.
Yeah.
Manze wacheki hiyo place.
Yeah, wamekuwa wakitumia hizo military aircrafts ku relocate kutoka kuepa.
By the way, hata kuna msee alikuwa ananiambia since hakukuwa na flights za public, so walienda kwa airport wakadai flights zisitoke, mtu wote azitoke.
Yeah. Yeah. Yeah.
So military kitu walifanya, walichukua hawa wasee wakawa hold mahali. So saizi wanasema ati kuna judge fulani hapo alikuwa retired, alikuwa ako fiti, so anasema atashikilia kidogo, wajipange.
Yeah. Yeah. Kabisa inafaa vile inafaa.
Manze, uliona hadi walienda kwa keja ya huyo prime minister.
Yeah.
Hata nilikuwa shindo, ana bodyguard, hakuna security. Nacheki wife yake hapo, yeye yeah, anatolewa nje. Kidogo kidogo I think wakamada wife yake. Na yeye pia wakamvamva, military wakamchukua.
Yeah.
Juu kuna place unaona ameketi chini na makarao fulani hapo.
Yeah.
So I think wakaamua jo, watu washasema muende muende.
Waende, waende. And I think inafaa kuwa hivyo.
Lakini walikuwa na wase public shasema nyinyi tumetosheka na nyinyi.
So yeah.
Nyinyi jitoeni. Juu hata yeye alikaa mtu akasema ameresign. Nyinyi chukueni gava yenyu. So
Imekuwa actually it was well executed. Yeah.
na ati hata
Mtaa pia walijaribu. The difference is the police were too much, walikuwa wanatumia excess force. Hizi zilikuwa peaceful demonstrations, but wali respond na too much force such that, yeah, sasa ukianza kusikia 100 plus wameenda na abductions pia, na hiyo tu ni ile namba inapeanwa.
Makarao kwa side yetu. Manze. In a day. Hizi ndizo tunajua tu hapa kuna wengi.
Of course wasee ni wengi waliangushwa, unacheki. Yeah, but let's see.
Yeah, hata kuna msee fulani tunapiga naye hiyo riba kaniambia ni wa huko. Kaniambia kuna mayor fulani ni msemu yako 30 something. Wakadai since achukue hiyo city yao ilikuwa imechange mbaya.
Yeah.
So hata hawa si vile walianza demonstration.
Aha.
Yeye aliwaambia nyinyi ishieni, nyinyi mkinidai mimi niko. So after demonstration wase wanasema huyu ndio tunataka prime minister.
Kabisa.
So akasema lakini vitu zi cool down kwanza, alafu waingie election.
Yeah.
Juu siku hizi si wanafanya elections.
Yeah.
Kitambo kulikuwa na king avakadedi. So siku hizi wanafanya ma elections. So kadai lakini ni fiti sana pia Indonesia wamekanukisha mbaya.
Yeah, Indonesia pia wamekanukisha.
Lakini hawa watu wamekuwa kibenchmark, lakini wana waachi parliament.
Overtaxation. Yeah, overtaxation. Yeah, na pia ukiangalia pia huko killings ziko low. I think nimeona 9 ama
Ni wasele sana.
wase less. I think ilikuwa,
Kuna vile pia makara wao wana nini.
yeah.
Juu hawa wase pia nyinyi mna huko juu mna kama wao wanasema taxation au member of parliament walijiongeza do house allowance,
Yeah. Si ni hizo matax zetu sasa ndo wanaongeza mshahara nazo, naona.
si ndio? Aye manze jo, pata wasee wanaumia kidogo kidogo. Pia makarao kuna boy fulani alikuwa run over na ndaya ya makarao. Sa hiyo ndio ikamake ikuwe worse, country mzima akaamka.
Ikachachisha kila kitu.
So anyway, inaonekana ni kama hii stuff itaenda hivyo country to country.
Yeah.
Kinaona ile country itakuwa ngori. UG wakaamua sijui. Oh, inaweza change.
Yeah, inaweza change, but a lot of blood will be shed. Unajua. Now the thing with Africa sasa ni hiyo.
African wakubalingi.
Hawakubali manze, ni vichwa ngumu.
Wakubalingi kutoka tu hivyo tu.
Sasa kukubali tu atoke kwa seat.
Ati nimeresign.
Eish.
Mmeniforce out. Zi.
Yeah.
Manze jo.
Kama ni watu wakufe wakufe, but mi sitoki.
Manze maje.
Unajua. So we waiting 2027, right?
Yetu.
Ndio tunaingia ballot.
Yetu ni 2027.
Yeah, kama tutafika hapo tutaifanya tu vizuri.
Hatuwezi shindwa kukutoa na hizi demonstration, tushindwe na kura.
Alafu juu hiyo story ya election, umecheki story ya Niweta, umesema very soon kulikuwa na hizo proposal wa change presidential term na other elected members from 5 to 7, eh?
Tutakutoa jo. Wewe piga raundi zako.
7 years, 7 years, cause anasema okay, that's argument yake.
5 to 7.
5 years it's short time for the elected leaders to plan and execute. Naona hiyo namba one kuonyesha uliingia pale bila plan.
Si ulikuwa unatuzia manifesto ilikuwa ya nini?
Manifesto ilikuwa plan yako, si ati uliingia ukapata hakuna doo. Uliingia umepata kuna
Do hata kama hakuna utapata, tutalipa tax.
yeah, utapata, yeah, unacheki.
So hii uko sure bet do utapata.
So now that's being number one. Number two, anasema pia within hizi 5 years, maybe after mwaka ya tatu campaigns zinaanza tu tena, so unapata campaigns, early campaigns zina disrupt the leaders from kufanya kazi, which is just a mere argument.
Kufanya kazi. Lakini Si kampeni yako ikuwe ni kazi yako.
Yeah, exactly.
Ni hata sitokei, nyinyi si mnacheki. Sitokei hata, kazi yangu itaongea.
Wacha opposition ama whoever anako interested to vie for the position next time aongee, but mimi sitakuwa distracted from the, yeah, nita remain focused.
Wakuongea ongee. Mimi kazi yangu ndio inaongea.
So check your story tu, haiko fuel tu na greedy, si story na ati they want to do. If they wanted to do the first year, wangefanya first, second, third year, wangefanya kazi. But why are people on the streets?
Nye mngefanya kazi. Kama ingekuwa saa hizi imeisha, ya pili
Because mwaka ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, ya tatu imeisha, hakuna kitu inaendelea.
hakuna kitu inaendelea.
Do you think watu watakaa? No, people will go out in the streets.
Zi.
They will start campaigning to remove you, to unseat you. Nacheki.
Na hii kusema ati haitoshi, saa hizi ungekuwa unatuambia mnacheki hizi barabara, unachekizi hosi, unachekizi nini, hii airport hatujazimaliza juu hizi campaign.
Yeah.
Sasa hii ndio reason tunasema tuongeze.
Yeah.
Kazi ikiwa iko, saa hizi hakuna kazi. Nyinyi mnataka tu kuongeza na hakuna kazi.
By the way, kuna kitu amefanya other than, I mean more than
Kutravel.
ile the predecessor alikuwa amefanya?
Hata hizo aliachana nazo.
Hakuna, si ndio?
Hata I think barabara mingi si wali cut down.
So he has done nothing, nothing like
Wajafanya shit. Kitu wamefanya ni hizi nini affordable housing ndizo juu pia nilisikia ni jana akisema sijui ni za 4 billion. Hizo ndizo tu anasukuma.
Cost.
Amesema saa hizi ile budget wanacheza nayo wajenga makeja ziko worth 4 billion all over the country.
Yeah. Okay.
Lakini seems hii ndio tu kitu nasukuma. Hii mbona unaisukuma hivi?
Hiyo na hiyo inaitwa ni talanta.
Na talanta. Saa hizi atakutuimbia, lakini hizi keja unajua kuna vile pia zinakuanga ishi.
Yeah.
Hizi mashamba ni za kina nani? Zingine si za gava mnajenga.
Yeah.
Unaona? Wakikuja waseme tunajenga hapa makeja. Mimi nayashukunia gava, kumbe si ya gava.
Yeah.
Unapata ni mzee tunajengea keja.
So zimejengwa kwangu. Ni zangu.
So wao hakuna kazi yote wamefanya.
Literally ni zangu.
Alafu I think ndio wachange hizi term limit, lazima kuwe na referendum.
Yeah. Si kama hiyo ya 2010 kuchange constitution.
Sasa na hiyo sidhani watu wanaweza kubali.
Yeah, hakuna mtu atakubali.
Hiyo ni Z. Hatubadilishi hiyo constitution.
Yeah.
Hawa si wengine watu wamekuwa wakifanya kazi na hizo miaka 5. Nyinyi mbona saa hizi?
Na by the way, okay, kumekuwa tu na rigging ndio wengine warudi, but tukiangalia msee kaa Mwai Kibaki. Kibaki alirudi sababu ya kazi yake safi alipiga, unacheki. So if at all you do your work yenye tulikuchagua ufanye, trust me utarudi. But kama urudi, I'll give you example ya Governor Mutua.
Ningetarudi.
He did, alikuwa na drama sinema nini nini, but at least he did tangible things. I think aliacha tu successor wake confused nitafanya nini, cause like this guy did everything, naona, and that's why alikuwa re-elected easily.
Alipiga kazi. Aya, ali run term mbili.
Yeah, na si yeye, kuna wengine walikuwa re-elected, kuna wa Makueni pia. Yeah, the best performing governors I think wamekuwa re-elected smoothly bila, yeah.
So walikuwa wapiga kazi safi. Hapajakuwa na opposition kali sana na wase.
So same thing will apply to the president. Ukifanya kazi safi msee, utarudi asubuhi asubuhi.
By the way, kazi yako ndio itakutetea.
Yeah, bila piga, yeah, kazi yako ndio itakutetea.
Lakini kwa hakuna shit unafanya, haiwezi.
Yeah, haiwezi. Na watu wataanza hizo mnaita early campaigns to unseat you in the next elections. Ama ikienda extreme to point kama hii wasee walikuwa wanafanya, watu waanze kukutoa.
Watakutoa. By the way, watakutoa.
Yeah.
Manze, na umekuwa ukicheki vile wase wamesema jiji haiko safe.
Yeah.
But nikaona pia street lights place mingi hazifanyi. Na sasa akakuja akablame sijui ati nani wana interfere na stima nini.
Na
Sasa hizo nini unakuja kutuambia? Si tumewapea kazi, si mfanya kazi.
Niliona pia, yeah, to respond to that, si allegations, they are facts actually. Ali have kutembea kwa streets.
Usiku.
So to show how it's safe. But say
Ai, wewe ukitembea usiku definitely tunajua security iko tight.
uko na security hata from watching you from a distance, kuna wasa inspectorate, yeah, goons wako already umewadeploy.
Na goons wako maybe ushawa deploy pia.
So acha kutupima.
Alitembea kuonyesha kwa safe. Tunajua saizi mshasafisha rada.
Na tunajua at least hata sahii ukitembea, mtu kama huyo akitembea kwa streets, hata umpige tero hawezi kuwa na ana cash.
Ana shit.
Nacheki.
Na hata nanu ati sakaye kazi. Hii juu mtu anajua itakuwa ngori ingine siwezi jitoa. So huwezi kuja kitu ni Street lights zikuwe kila place, lighting ikuwe iko sawa, na makarao wanapiga patrol.
So acha kutupima.
Unaona? Ukiwa huwezi kuwa tena, si kushika watu ovyo ovyo. Unajua kitambo ilikuwa ni huwezi tembea tao usiku, wanakushika hata kama uko na ID, uko na kila kitu, watakushika.
Wanakushika tu, yeah.
Basi hii inafaa ikuwe si kushika tu wasee.
By the way, wasee wanafaa, like we should be so ushaicheck kama huku unaweza tembea like city Doha anytime na hakuna mse atakuuliza shit as long as, yeah, watakuuliza tu ID, ID uko sawa, yeah, napita.
Usiku natembea, kuna mtu anakuuliza. Na utapata na makarao wao wako patrol. Yeah? ID pale, ID uko fiti nini nini. Eh. But sasa huko hivyo unapata
But mtaa jo ukipata karau ukitembea, sijui una violate nini by the way, ama maybe katiba inasemaje wasee wasitembee past time fulani ama hakuna curfew, yeah.
na hata hii city inaweza kwambia kimbia. Si ni city iko 24 hours.
So I believe tunapiga shughuli na ikue kama ni tao tao, like it's like daytime, iko well lighted, people can walk without, unajua kama kuna hizo madark spots, of course zitakuwa tricky kupita hapo, unacheki.
Inafaa ikuwa hata ni city tuna run 24 hours. Makarao jipigeni security yenyu. Si ndio? Yeah, hapo ndipo ngori na kujia manzi. Na nimekuwa nikisikia wanakutokea na mafi.
Yeah, so
Hey, leta hiyo simu.
man unawapatia, but
Msee, ukiwa umeshika hiyo iPhone 17 na vile imetoka, uambiwe leta hiyo simu.
ngoja, hii ndio silaha wako nayo.
Yeah.
Hey.
Hakuna wenye wako na tuvisu lakini wengi ni mafi tu.
Ah.
Eh.
So hapo unaogopa nini? Au nipake jo, nipake hii simu sikupatii.
Ah, mimi nawaambia nipake. Ya, wewe nipake. Mimi sikupatii shit. Zi sikupatii shit. Na ndio paka kwa cha kanjo nilipe choani nioge.
I think kuna time pia Nairobi ilikuwa au ma street kids walikuwa na hiyo tabia sana.
Yeah, before.
Eh,
Yeah, nikakaa mikaisha.
nishaiona kuna mtu aishainiambia hivyo. Ah, na sidhani kama alinipatia shit.
Siwezi kupatia hata shit.
Eh,
Hadi mafi, wewe nipake. Niko ready kubuy t-shirt.
Hapa bus station, hapo bus station kuna chodhi iko hapo, umetoka Nairobi na nitoka sijui but nilikuwa na cross kutoka hapo behind bus station niingie hivi na town. So leta I think nilikuwa nimetoka college, so juu nilikuwa side za Thika, kuna mahali hapo inaitwa OTC ama something, so you cross the road ukiingia hivi. Ah, nilimwambia uongo, hakuna mi mwanafunzi, hakuna si, okay, sikumwambia hivyo lakini nilijiambia hivyo, hakuna kitu napata hapa eh.
Hakuna shit nakupatia. Zi, wewe ni mpaka mafi.
So
Hata naweza toa kofia jo nipake. Wewe tumalizane tu.
nipake hakuna.
Wewe una hiyo ndio silaha uko nayo.
Nikimbia tu mnirushie ni safi.
Eh. Aju siwezi kupatia shit.
Ile Uber nitaenda kuingia ama mat nitaingia, watasema.
Eh? Watasema. Juu siwezi kupatia, nikupatie simu juu ati ya mafi.
Siwezi.
Zi. Ushaicheki kale ka vida fulani ka msee mingi na kwa ni South Africa.
Aha.
Alikuwa ameshikwa kishoplift.
Ah.
So ile design wanamvuta vuta. Anaingiza mkono kwa haga.
Eh,
Ana denki.
eh,
Alafu sasa wasee unajua saa wanaiona.
eh.
Ah, wanamwachilia mbio. Anatoka mbio.
Hiyo ni strategy, defense mechanism.
Nikacheki wewe huyu msee ana mchezo.
Yeah.
Yeye alikuwa amecheki ni ngori, wasee wameanza kukam.
Eh, eh, eh.
Wanataka kumvaa nao wamemshika mkono. Wasee waliona. Ndio.
Hiyo ni noma.
Kabe hapo gavana afanya kazi ya cheza wapi.
Yeah.
Hata hatutaki kukuona, sisi tunataka kuwa safe.
Tunataka tu hiyo status ya city ikuwe tu like, yeah.
Hii ni city, tunataka tuone usiku unaweza tembea, kila mtu anakuuliza, makarao hata ushindani na wao.
Yeah.
Kila mtu afanya job yake. Lakini si historia ati mtu anakutokea na mafi na nini.
Yeah. So umecheck pia story ya Kuwait, eh?
By the way, umecheki Israel vile wamekuwa wakikanukisha.
Kuwait, I think 2 days ago ama ni one day ago. One day ago, right? Yeah, one day ago kuna vile Kuwait walitangaza kwamba kama wewe ni mraia wa uko na passport ya Egypt, not Egypt, Israel, ama stamp ya Israel kwa passport yako, you are not entering their country.
Yeah, kitu ande. Israel. Israel. Ama stamp hata. Passport. Yeah. Manze kuna vile Walawi.
Yeah, na
Sims design wamekuwa kikanukisha. Si mchezo. Israel wachezi.
yeah, si mchezo, hawachezi. Nasikia jana amefanya mambo. Yeah, amekacheza na sisi kama wakazi pia tunataka kucondemn hicho kitendo.
Wamekacheza design nyingine jo. We strongly. Manze jo ni ngori jo.
Si huku ile kumetulia, hakuna maneno, but hope itakuwa resolved in a amicable way, peaceful way, juu war at the end of the day hakuna haijengi, unacheki.
I think itakuwa tu sawa. Manze. Alafu unajua kitu mbaya.
Na wasee ndo wanasuffer.
Kitu mbaya ni ati the moment kitu kama hiyo ina happen, hakuna flights.
Aha. Yeah.
So hata huku uko na do yako utoki.
Man, utoki.
Ni sasa zi tuko ode hapa tuna ni ngori, ni ngori. But they strong.
Mnataka kwenda wapi?
Mnataka kwenda.
Kaeni hapa tupigane si wote.
Senya kananuka ndio mnajitoa, kaeni hapa tupigane si wote. But wameface vitu kadhaa, watatoka tu hapo.
Yeah.
But unachiki Israel imekuwa ikanukisha. Pia ile design wamepiga huko ni Hamas, Gaza.
Yeah. Gaza pia wametandika sana.
Manzee hizo city wameitandika mbaya.
So
Na it seems out weapons pia wako sawa.
wako sawa. Wako sawa.
Wako fit. Tena nikafikiria.
Ni ally wa Russia ama
Eh?
hiyo Israel wanakwanga ally wa Russia.
I think zizi US.
Russia. US, eh?
Juu nakumbuka si nani hata walikuwa wamepatana na ni Trump. Juu hata nani akicondemn hii story alisema tumecondemn location.
Yeah.
Lakini kitendo iko sawa.
Yeah.
Kama mnapiga watu na wamekuwa kisababisha huko Gaza, akasema location ndio mbaya.
Trump, eh? Sema, I was not drilled. I'm not drilled.
Lakini ile nini watu mmepiga ni sawa, location ndio tu mbaya.
Yeah.
So hata nikafikiria jo.
Like target ilikuwa wrong, eh? Kitendo kiko sawa.
Target iko sawa, location ndio mbaya. Target ni hawa watu, iko sawa, mnaweza wamaliza. Lakini nikafikiria hata mtaika wakarusha sasa. Tunakuwa na hizo shit za kudetect kuna kitu inaingia.
Ah, sijui but
Ama tunajua asubuhi na impact. Manze inaweza kuwa mbaya jo. Juu hata wakasema ati sasa wanatuvamia, jo, sidhani tunaweza do shit. Online tunawaweza, lakini hapa kwa manini mamiza hapo ndio tunasema hapo wako paralyzed.
Yeah. Kwa weapons, kwa missiles. Tuko paralyzed.
Hapo ndio tunaangalia China jo. Russia, US, nani aturushia, come through, come through.
Nasemaje?
But si fiti.
Si fiti, yeah.
Hapo watasolve shit zao manze. So Kuwait wamedai kama uko na hiyo nini, oh, huku welcome. I think hao ndio wana align sasa kunini hawa wase vile wamekuwa wakipiga hii country ingine ndio wanasema sisi hatuwa support, sisi tuna stand na wase wengine.
Yeah. Yeah. Hatuwa support cause yeah, like kama unafanya kitu mbaya, hata kama ni rafiki yangu na unafanya kitu mbaya na kuondokea jo bro, hapo uko on your own, unacheki.
Hapo US, yeah. But then nimecheki nayo Dubai wanataka kujenga the largest airport, eh?
Man, nilicheki
Manze
itakuwa noma, itakuwa noma.
itakuwa na gates zingine sijui 400 gates
Na unafikiri ni mbali?
na runway 5.
Si mbali.
Na hii itajengwa.
Hasa uko na pesa, hiyo kitu inaweza jengwa within years. Sikie.
But then hapo na hapo kuna msee anataka onweka kitu, kuna mtu anataka kuiba, zi tumewapea job na mna make dough.
Yeah.
Si tuna sijui wana spend how many billion dollars. Si tuna spend hii do, kampuni ziko involved zina make dough, wasi wako job wana make dough, tunataka delivery.
Yeah.
Juu hakuna msee ako na njaa, unacheki. Hakuna ati politician atajaribu kuiba. Nadhani watapull hiyo shit. Which is
Dubai Mega Airport unveiled. Aya, ishakuwa unveiled, eh?
ishakuwa unveiled, eh.
Yeah.
Watapull up hiyo shit.
$35 billion airport with 400 gates, 5 runways and a capacity of 260 million passengers.
Na hii million. Hebu niambie.
Hii itakuwa noma, itakuwa noma.
Yetu inakuwa na runway ngapi?
Mta Kenya moja tu.
Moja.
Kuna time
Green, ikaitwa green nini? Nakumbuka
walikuwa wana propose construction of second runway, but unajua tu mambo
pesa ikaanza kuliwa na nini? Scandal na makampuni sasa ikaanza.
Yeah, by the way, hata sijui kwa nini inaitangwa international airport. Okay, ni international lakini it's not that busy. Yeah.
Kuna vile kama ungejenga airport ingine ingekuwa fit kubwa.
Yeah. Haina status za international.
Na hiyo juu sasa I think since imeishi kuwa hivi inakuwa capacity, hatuwezi increase capacity.
Yeah. Haiwezi increase, ni less msee.
Sasa ndio maana inabidi Rwanda Air pia wanachangamka, Ethiopia na wanachangamka.
Yeah. Ethiopia.
Juu ya I think haiwezi increase capacity. Lakini kuna place nilikuwa nacheki walikuwa nasema airport ya mtaa iko at least ukienda Nigeria
Walai.
wala hata nikashangaa.
Na si wako na kadhaa
Yeah, Nigeria nasikia wako na kadhaa ziko tu hiyo condition.
na ziko tu hiyo condition, eh?
Juu pia huyo msee alikuwa anasema airport na mahoteli zimeuma nje mbaya.
Yeah.
Sasa wanasema wasee wako na do. Unacheki msee anaweza afford kitu fulani lakini condition yake ndio mbaya. So anasema kama walienda kuishi international hotel, manze unacheki viti zimeraruka, mashangaa ni aje ziko na stains, nini maji huku ceiling unacheki maji kuna stains.
Ziniko tu vibaya.
Wanashindwa hizi nini na international hotel.
Yeah.
So anasema wao venye alitoka Kenya akaland Nigeria, yeye aliona tuko nyuma lakini wazee wako nyuma.
Yeah.
Bana pia wanakuanga ni wengi, wako na mafuta, sijui rada ni gani.
Yeah.
Sisi hata tunakuwa tumejaribu, hatuna shit, hatuna mafuta, hatuna gold.
Yeah. By the way,
Hatuna, yetu tu tunashinda tu tukiambiwa ni anaitanga nini hii watu wa kufanya kazi. Hiyo ndio tu tuko nayo.
Yeah.
Na hata Nigeria imetupiga na mbali. So ndio the largest population.
Sana.
Wako na mafuta. But I think pia ni vile unajua huko Boko Haram pia wanawatoanga. Wana nini wanawasumbua mbaya. But vile huyo msee alikuwa anadai nikaona at sometimes tunakuanga kama si mchezo na wizi, tungekuwa tuko sawa.
Yeah. By the way, tungekuwa tuko sawa sana.
Tungekuwa tuko sawa. Tuangushe airport moja hapo moto.
Na tunge attract worthy investors. Unaona?
Juu hata nadhani wase wengi utaka kuinvest, lakini sasa wako
Yeah, na Kenya. Utapiga biz na Kenya, but
ukikaa kuna mtu anataka kukula, unashindwa mimi nawaletea job na mnataka kukula doa.
yeah.
Nataka kwanza nione za macho. So mzee anakuwa like maumbo nyinyi.
Yeah. But the Rwanda imekuwa ikiangukia sana.
Yeah, Rwanda imekuwa inaangukia.
Imekuwa ikiangukia cause I think wao wako clean, kama ni maendeleo leteni.
Yeah, leteni.
Unacheki, umecheki pia wana launch. Tuko umepiga hiyo story hizi taxi za kufly stadium, airport, yeah, flights.
Za kufly, yeah. Cheki stadium, airport na Qatar Airways. Manze pia baki ni cheki wamenini kadhaa. Pia wamehost hata ma players wa US wakaisha kucheza huko.
Yeah.
So inakuwa ni isipokuwa ni hii njaa, sijui msee rada jo. Tungekuwa tuko mbali, judo tunakuanga tuko nayo.
Sana. Yeah.
Do tuko nayo. Lakini sasa huyo msee utufanyia kazi. Sijui nani tutajeka hapo afanya kazi.
Yeah.
Kitu tunafaa kuweka, ukiiba tunakunyonga. Hatuna story mingi.
Sheria. Yeah.
Ukiiba na public
Na ikuwe strictly adhered to ama
as far as tunaweza
uki non compliance kidogo, sheria inasemaje? Twende nalo.
nyonga huyo msee.
Hakuna mse atakubali kunyongwa.
Hakuna msee atakubali.
Acheki. Yeah.
So kila mtu atakuwa line, unaona. Wakicheza juu hawa sejo tunakuwa tuko fiti, lakini
Yeah.
msee alafu nacheki na kada wameshika Kisumu, walishika msee wase fulani hapa na bangi ya 2FM.
Yeah.
So mimi hata nikafikiria kama hii kitu inakuanga na I think ni mother, I think hii kitu hivi inakuanga na do hivi.
The supplier. Ni mother, si ndio? Ni mother. Yeah.
Kila bust mnafanya inakuanga ya mamita, si ndio? Mbona msikubali tu once?
By the way, wao upiga estimation aje? Ama ni vile ameuza mara mingi sana mpaka wana estimate tu na macho anasema hizi
Hata sijui upimaje. Aya, mama hii ni 12 million.
yeah. By the way, hakuna moja ishaishi ukasikia ni ya pesa kidogo.
Hakunanga pesa kidogo, mamilion.
Yoaga tu ma millions, ma millions, ma millions.
Sijaiona chini ya 10 million.
Na after that hatujuangi inaenda wapi.
Na sasa kama hii kitu iko na do hivi, mbona tusiitumie basi?
Yeah.
Unaona? Kuna ile sasa ikuwe processed.
Aha, ikuwe legalized.
Whatever mnasema ina affect watu, tutoe nini, tuseme usitoe tu kwa shamba uvute. Kuna hii yenye imetengenezwa imetolewa, hii inaweza kuaffect. Sasa hii product, finished product iko poa. Na tunai export outside.
But
Unaona?
okay, what do you think about legalization of marijuana?
Tuseme sasa legalization, tunaenda hivi, kuna ya kuvuta, kuna ya medical, watu sijui namalizanga sijui watu mse anastama, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna ile synthetic, sijui wanaitangaje, fulani inatengeneza vitu.
Uh-huh.
Unaona? So hizi tuseme hata hizi industry tu tatu, tutakuwa tuna make dough.
For commercial purposes.
Tunaituma nje, ndani.
What about
Pia ndani wasee wachome.
wase wachome? But now we'll see. Okay, I have no problem with that, but the
Unajua tu job itapigwa tu. Kama leo wasee uchoma na wanapiga job. So wewe unakichoma, naingia job.
piga job. But sasa hapo kwa kuchoma, people like tuseme sisi wa Kenya tuko na hiyo tabia ya ku abuse vitu sana. So already now as we speak today we are abusing his stuff na ni illegal.
It's been abused.
What about ikiwa legalized?
Unajua pia ikiwa legalized, nitakuwa sina pupa ya kuchoma.
Ama
Sasa juu nitakuwa niko cool, naweza ichoma at any time, si ndio? Sasa ni ile tu time nasikia ni die.
yeah, vile nataka.
Unaona hii ingine nakuanga ni kabla hata nitoke, acha nipige kimoja.
Yeah.
Ndio sijui kama nitarudi. Acha nipige ama nitapata ingine, acha nipige kimoja.
Yeah.
No, lakini sasa hii ni sitaka mtu saa hizi, yaani acha nichomoke nitarudi.
Ama at times okay, iko na both pros na cons. Ukiangalia yes, ukiachilia wasee unaona by the way, nikiendelea kuabuse kitu ni mimi naisha aishi, unaona.
But si state wamepitisha. Kitu ni kutoa hizo vitu zina affect watu. Ati mara mtu anachizi hizi vitu. Si hata sijaisikia.
Hizo zinakuanga ni long term effects, Sidhani kama ni hizi acute.
Ni long term effect.
Long term, yeah. Hiyo plant yenyewe iko na hiyo stuff, ukitumia at ni ile long exposure to that particular stuff itakuwa na effect fulani.
Itakuwa na effect hii effect.
Yeah. But si short term.
But
I think short term ni ile tu naku
ama saa tu legalize ya sisi tunatengeneza nini, lakini still bado tunadai kuchoma, tunatengeneza, tuna export macountry zingine zenye ziko legalize, alafu hii material ingine tunai
you feel high. Yeah. I think ikiwa hivyo, ikiwa raw bila ku naona pale kwa kutengeneza ndo itaongeza chemicals and everything. Na hapo ndo difference ya hii kitu na tobacco inaingilia, cause unapata fegi of course imeenda whatever nini nini. So hii kitu tunatoa kwa shamba pale, tuna sanif na tunajirolia. Msee, hii ni natural herb, unacheki.
Ni hub, si ndio? Eh.
Isiende pale, tuwaexportie, nyi endeni kama mnataka kutengeneza anything, unacheki.
Endeni mfanye, but I think if ikiwa ready made, tuseme tunatoa, tuseme kuna watu wa vape, tuseme watu wa vape tunatolea hiyo chemical, sasa ni liquid, tunauzia ikiwa liquid.
Ama tu iende tu hivyo natural. Yeah.
Hii unajua, I think itakuwa more expensive than tukimpea mumea ndeni mjitolee.
Yeah.
Juu since unaona hii mumea tutaneed hiyo material, sijui ni ya kutengeneza nguo ama ya kutengeneza nini, tutaineed na makamba, si ndio? Sasa sisi tunawatolea hii liquid.
Inatengeneza nguo pia.
I think sijui inatengenezanga nini. Nini strap za saa ama nini? Kuna kitu alikuwa anasema inatengenezanga na ni expensive. So hii liquid tukiwauzia ni more expensive than kuwapea mumea.
Okay.
Yeah, so tunakuwa tunawauzia vitu ziko ready. Kama ni ya kuchoma, tushawarolia. Wewe unaenda tu naifungua. Na zile masigari zinakuanga unazipata hivyo, kiko tu hivyo, unajua hiki ukiiva kwa sawa.
Yeah. Na hakuna MP anasukuma hii kitu
Na sidhani, sijui mbona haisukumangi. Na hii kitu imeshinda ikishikwa na hii pesa yote 12 13 million, 12 million.
bana, eh.
Si hizo legalize, pandeni. Basi tuseme panda, msichome until iende kwa process. Kuna kitu fulani tunafaa kutoa, ni sawa.
Yeah.
Hiyo ma greenhouse inaweza. Imagine kuna place ni wapi kulishikango greenhouse? I think ni Juja. Greenhouse.
Yeah, hiyo stuff.
Ya hiyo stuff. So that means huyu mzee akitengeneza hii greenhouse na ilikuwa ni big, anajua hii kitu iko na do.
Yeah. Yeah.
Hey, kubalini wasee, sawa, pandeni. Lakini sisi ndio tunanunua kama gava, tuna process, tunauza na nini, ni sawa.
Yeah.
Mimi na make do, nyinyi pelekeni kama mtapeleka.
Yeah.
Lakini si msee anashikwa na bangi, anafungwa. Hii kitu legalize.
Legalize them.
Kama Jamaica wali legalize, US, by the way countries kadhaa.
Yeah. Na hakuna machizi wengi by the way, cause yeah, by the way sometimes people abuse because wanatumia kama amejificha.
Hakuna
Unaona?
hii ni ile chance tapata na jilipua.
Yeah, unajilipua. By the freedom comes along with unaona kama sahii tei.
Like,
Unajua ukiangalia hiyo chupa ya Tusker imeandikwa since 1850.
Yeah,
So hii stuff imeishikwa hapo kutoka 1850.
Imeishi kuwa hapo.
So kuna saa alikunywa akaiacha. So mbona nikuwe na pupa ya kukunywa, unacheki?
Yeah.
So ndaipeleka tu pole pole.
Mdogo mdogo tu, sitaikimbiza.
Sitaikimbiza. So yeah, with all that naweza sema yeah, ikikuwa legal wasee wata ni ile tu sasa hawana ile hawachomi kama amejificha, they can do it anytime wanataka.
Unacheki. Na hiyo itakuwa ime create employment mob.
Si unaona hiyo the fact that people do it to utilize ako ka moment wamepata.
Exactly.
Yeah, hapo sasa ndo story ya kuabuse naingilia, but it's available anytime.
Ushai abuse?
Yeah, I did na ikanilemea. I did, ikanilemea. It's good to try things, unaona, ukiwa that ukiwa young nini.
Yeah, by the way, ni fiti.
Yeah, so I tried. Yeah.
Kakulemea.
So, yeah, ni ile tu like, why am I doing it?
Yeah.
Nikitaka naweza, so if I, it's like hata nikuwe nimekunywa 20 years, if I decide, you know what, today I'm not drinking, I'm not drinking.
Yeah, hauta kunywa.
Mi ndo niko na akili, si kitu.
Si hata si ka addiction, eh.
So yeah, it's sometimes you just say, okay, today I'm not doing it and I'll not do it. Yeah, so
By the way, kuna siku nilikuwa nimepiga kimoja.
siku hizi nakujua.
Nilipiganga kimoja, eh? Nikapiga kimoja.
Aha.
Beshte yangu fulani akuwa ameiroll, alafu sijui imewekwa flavor ya nini, ilikuwa ya blue.
Yeah.
Wewe na ilikuwa usiku, tulikuwa wasee kama watano.
Yeah.
Tukazunguka hivyo.
Aha.
By the time manze tunamaliza, Sasa alafu tukasema ati unajua kuna makarao. Nyinyi endeni hivi, si tuende hivi.
Eh.
Sasa tukapita njia refu.
Eh.
Wewe nilikuwa nasikia nikaa na fly. Nilikuwa nasikia tata tata.
But they ishaituma nipige one wrong decision.
Alafu nikazima.
Siwezi sema na regret cause one thing, I don't live with regrets. Unaona, kama ni decision nimemake na ni mbaya, ni sawa, nitakaa nayo, but si kusema, "Hey, mbona nifanye hivi?"
Yeah, ni sawa. Kaa nayo consequences.
So I get a call from someone, nimetoka kuiva, so I was feeling rasta sana, unacheki. So ilikuwa form, like nilikuwa form, ilikuwa siwezi sema life changing ama anything cause here I am, nacheki.
Kumeopen the third eye.
So nikasema mi najua destiny yangu, nacheki.
Aha, aha.
So hiyo form yako ni fiti, lakini sahii wacha mi
Acha ni meditate.
nicheze na form zangu. Actually kuna ngoma ya nani semanga "Jah knows my destiny." Yeah, so
So kama mshoniaje, hiyo form iko fit.
nilitumia hiyo phrase.
Ah, eh. Hiyo form iko fit lakini for the moment acha ni pige meditation, I open the third eye.
Yeah, I know my destiny. Yeah, man.
By the way, nakwambia
Yeah, so ni stuff iko fiti.
yeah, saa zingine kwa mavitu poa.
Yeah, if not abused, yeah, inakupanga tu like you feel happy, you feel nice, you feel lively.
Kwa hiyo
Yeah,
na kuisha mbaya.
compared to smoking, yeah,
Yo, juu ni ile once tu. Once one ukipiga kesho yake uko fiti, endelea na shughuli.
yeah.
Na ina haikuwa fighter tu kesho na ni njaa tu ndadishi mochoke.
No, I think the reason ina affect wasee sana ni cause they tend to go on. They tend to
Lazima. They tend to
wanaipiga kama hujadishi vizuri, unaona, then unaenda kuabuse ile kitu ama kuchoma ile kitu cause
naipiga kuipiga.
so of course unapata msee amedrain. Unacheki yenyewe huku drain. Ushaiona makarao ikitaka kujua kama umeskank, like umetokea chum na makarao anajanga hiyo chum ni ya wasee wa kuiva, alafu umetokea hapo unajaribu kusema, "Ah, niko fiti," anakwambia tema mate chini,
Wanalipua hapo mbaya. Oh, unakonga drained.
uko dry kabisa, hakuna
Kuna hata ya kusema.
hata hapa as in kitu unatoa inakwama tu hapa kwa lips. Yeah, so unaangalia tu msee amedrain mishipa tu, na sile ati huu ni msana workout. Naona huu ni msee amekauka.
Mtu amedrain kabisa.
Yeah. But kuna see ako na pesa, anakula vizuri, anapiga hizi stuff.
Kichoma, eh. Wewe ukiblaze na udishi fiti, eh, wewe unakuwa hata msee hawezi hata jua na wewe zilikuwa.
Yeah. But ukienda kule unaipiga na ubao msee, ni ngori, ni ngori sana.
Ah, ni ngori, ni ngori. Yo, bwana, subscribe. See you on the next one.